Ambaye hakuwa anajulikana na Mkenya yoyote. Huyu kijana ameanguka kura mara mingi zaidi ya venye wale hawapendi Raila wanaamini Raila ameanguka. Huyu kijana, kabla Raila hajamwonea huruma, hakuwa amewahi fika kwa debe aone kama mtu huanguka kura ama hupita. Huyu kijana miaka yote amekuwa akianguka nomination. Watu wanaanguka kura, yeye anaanguka nomination. Juzi ameokotwa akapewa tiketi ya ODM, akapewa wafuasi wa Raila, Waluhya, Wakisii, Wajaluo, wakampea kiti rahisi hivyo, kiti ya useneta. Sasa amepata nguvu, anataka kutuambia mambo ya ODM. Sifuna hakuwahi pita kura yoyote ambayo imepigwa. Siku zote amekuwa akianguka nomination. Jaribu ufike kwa debe na kupita kura ndio uanze kuongelea mambo ya nomination. Okay. Wakati mnasimama kusema kwamba Sifuna ni Secretary General na anaanza kuongea uchafu.
Rais, uko hapa na goons zikiongozwa na Ken na mjukuu na Kawala. Hebu tulieni hapo.
Okay, kama una doubt, watu wa Bungoma wamejaa hapa. Sifuna amesimama mara mingi Bungoma, yeye huwa hafiki kwa kura, anaangushwangwa na nomination. Last time alisimama aliangushwa kwa nomination na jamaa anaitwa David Makali, akaonea huruma akapewa kakiti hapa Nairobi.
Akakuja kwa Yesu Kristo.
Exactly, akasafishwa, saa hii ni senator. Na point yangu ilikuwa hivi, hii uchafu Sifuna anamwaga si wa kwanza kuanza kuimwaga. Ababu Namwamba alikuwa Secretary General wa ODM. Aliongea ujinga, alituambia venye Raila ako na risasi moja, na ye kama general ni ako na bunduki. Saa hii Ababu Namwamba ambaye alikuwa general na bunduki yake yuko wapi na Raila yuko wapi? Okay, wacha tueleze hivi. Ni nyinyi mlituambia Ruto ni mzuri. Ruto hajakuja Kenya juzi. Hawa watu wengi waliwaambia mabaya ya Ruto, labda walikuwa wanatudanganya. Wewe mwenye ulipigia Ruto kusimama mbele yetu, unaanza kutuambia jinsi Ruto amefail, jinsi Ruto ni failure, na ulimpigia kura. Acha kutudanganya, acha kutumika. Wewe itakuwaje uone tu ile siku baada ya Ruto kuondoa Gachagua kwa serikali ndio unaanza kuona Ruto kama failure? Mbona hii wakati wote Ruto akitembea na wewe ulikuwa unamuona kama kiongozi mzuri, kiongozi ametoka kwa Mungu? Nataka kukuelewa kwa chuki yako na Ruto ikiwa ni kuondolewa kwa Gachagua, hapo umekosea. Ni lazima uje hapo tuambie sababu ya kutosha kutaka sisi tukatae Ruto. Juu pale mwanzo tulikuambia sababu ya sisi kutotaka Ruto, hamukutaka. Kwa saa hii, yale ambayo yanafanyika Kenya, sisi tunajua ni nini inaendelea Kenya. Hutakuja hapa kutudanganya. Hakuna mgeni Kenya. Kama uchumi ni mbaya, tunajua chanzo cha uchumi. Tunaambiwa kuwa inajulikana kwamba wakati Kibaki alikuwa kwa kiti, alikuwa na run, anabaki na over 80% ya pesa zenye zimekolektiwa kwa Kenya kurun the government. Uhuru alipokalia kiti, alikuwa anabaki na over 70% za pesa collection za Kenya kurun government. Saa hii Ruto ako kwa kiti, anatumia 70% kulipa madeni ya Kenya, anabaki na 30%. Na ndani ya hii 30% sheria inasema kwamba lazima tutoe ndani 15% to disburse kwa counties. Je, unafikiri hii barabara zenye unalilia na maendeleo yenye unalilia, ungelia pesa zikose kukopwa? Sio wakati huu unalia, wakati pesa zinatumika kulipa madeni. Kama ulikubali pesa zikopwe, unalazimika kukubali pesa zitumike kulipa madeni. Na ndugu zangu niwaambie, as long as ulikubali pesa zikopwe, tarajia maisha yakuwe magumu zaidi, na maisha yanapokuwa magumu zaidi, Raila hapo hahusiki. Mwenye anahusika kikamilifu ni mwenye alikopa. Kenya mnamjua, mmekuwa Kenya miaka yote.
Asante sana. Na ndugu yangu, huyo Sifuna unasema Hiyo nomination yenye alikuwa anasimama, alikuwa anasimama chini ya ODM. Alikuwa anasimama chini ya ODM. Oh, mjukuu, wewe ni senior member. Mjukuu, wewe ni senior member hapa hivi. Na siku hizi uko na tabia nyingine. Ainua, achana na watu wa kando bwana. Sifuna alisimama ODM na alisimama ile eneo bunge yenye mimi nauanga nasema ni Busia ndogo, ile ya Bumula. Hiyo ni Busia ndogo hiyo kwa kina Uhuru. Hii ni Busia ndogo. Hii inakontroliwa na Busia. Wanapiganga against nani? Wetangula. Muulize MP wake ni nani? Ni wa chama gani? Alafu si wa Ford Kenya. Hiyo ni Busia ndogo. So namba, ulikuwa namba 7, wewe ndio wa mwisho.
Mimi ndio namba 7 wewe. Wewe acha hizo zako.
Wewe kuja hapo, wewe ndio namba 6, hata hujui namba yako ni gani.
Sawa. Wananchi, asanteni sana. Wewe kaa kando. Asa, wacha tu atakuja. Asanteni sana. Nyinyi, wewe nyamaza hapo, naongea. Ati mumesema mtoto wetu Edwin Sifuna. Mtoto wetu Edwin Sifuna, acha niwaambie kitu moja. Alikuwa anasimama na chama ambaye haiwezi produce kule nyumbani Bungoma. Sisi tukamwambia, kwanza enda Nairobi kidogo, uangalie wave vile inakuanga. Kule kwetu huwezi kuja na chama cha ODM surely. Tutakuosha mchana. Sababu ni chama haiwezi produce president. Hata nyinyi mnaelewa. Ama namna gani? Na mimi nimeona ati watu wanaanza kupiga mtoto wetu. Wacha niwaambie leo, na mkae mkijua, huyo ni sawa sana, hata kama ako pale kwa ODM. Na tunajua ODM ni chama inatoka wapi, si mnaelewa? Tunajua ni chama ya huko kwa maji. Na niliwaambia kama jamii ya Western, hatutakubali mtu yoyote kuguza mtoto wetu, hata kama ako kwa ODM. Nyinyi mtajua, hamjui nyinyi. Tumewabeba ya kutosha, si mnajua? Alafu ati mtoto wetu kidogo anainuka kidogo, ati mnataka kumzusha chini. Saa hivi vile Edwin Sifuna ameamua na amesema ukweli kuwa kama Raila Odinga ataenda kuunga William Ruto mkono, yeye ako na choice yake kama Edwin Sifuna. Wewe ni nani wa kumpinga? Hata Raila Odinga hawezi pinga Edwin Sifuna kupiga kura mahali anataka. Who are you? Mimi nataka kuambia hivi, na mkae mkijua, watu wa Western saa hii wamechanuka, si wajinga vile walikuwa. Watu wenye walikuwa wamefanya Waluhya ni wajinga wa mwisho, na wametuletea umasikini ya kutosha. Si mnajua hao watu? Si mnawaelewa? Sasa ati saa hii mtoto wetu ameona, walimuona na Natembeya kidogo. Mtoto wetu alipigiwa masimu, wakamwambia, "Hello, we Edwin, uko na Natembeya, unafanya nini na yeye? Tutakutoa kwa ODM." Mtoto wetu karibu akojoe kwa nguo. Na mnajua ule mwenye alikuwa anampigia masimu? Si mnamjua? Alikuwa wewe. Alimpigia masimu. Ati sababu, wananchi, wacha niwaambie. Ati sababu, ati ameonekana, njia imeonekana ya Western kuungana. Sasa watu wa ODM wameanza kuona joto, baridi kidogo, Waluhya wakiwatoka. Na tutawatoka, my friend, mtaumia. Mtaumia. Mimi nawaambia hapa ukweli, mtaumia. Mmetuzoea vibaya kama jamii ya Western. Nikimalizia, nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, njia ni moja. Njia ya kwenda mbinguni ni moja. Na njia ya kwenda mbinguni ni ya George Natembeya peke yake. Kama wewe ni Mluhya, unatoka Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, the entire five counties, tuko nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. Na mkiguza Edwin Sifuna, tutavunjavunja hiyo ODM. Imebebwa tu na Waluhya peke yake. Nyinyi watu wa Nyanza mnakula kwa mgongo ya Waluhya, alafu mnataka kuleta ujinga. Tutawaonyesha nyinyi.
Order, order, order.
Mimi nachagua moja. Mimi nachagua pesa. Sinachukua pesa. Hapana. Na mimi nachukua pesa. Alafu tuingie kwa mada. Mada yangu mimi nataka kusema hivi. Naambia Sifuna kama yeye ameshindwa kitu yenye anaweza fanya, awache kutupatia propaganda. Sisi tunajua vizuri mahali tutaelekea. Wakati wa kampeni ijafika, sisi wenyewe tumejua sasa na tunaona sisi si watoto. Wajinga waliisha wapi? Kenya. Hata Ruto mwenyewe alisema Wakenya waliisha wapi? Kenya. Sasa chenye tunasema,
Kenya waliisha Kenya.
I'm sorry, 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 sorry. Sorry hapo. Na kitu yenye nataka niseme, sisi hapa tunaona na macho yetu, na sisi si watoto. Mimi saa hii hata wapige kura sasa saa hii, na mimi saa hii nasema nitaingia debe sasa.
Ile TikTok ya extra external. TikTok yako inaitwa aje?
Saa hii wakipigia nani kura, mimi saa hii nitapigia mahali upepo itaenda.
Huyu jamaa ni kama anakujanga tu kushika TikTok, si ndio?
Mahali upepo itaenda ndio mimi nitaenda. Juu hakuna sasa saa hii utasema utapiga kura, unapigia baba, utapigia baba, bado wataiba. Hakuna haja useme utapigia baba. Ukipigia baba bado itaenda tu huko. Kama ni wizi itaibiwa tu. Sasa ni heri mahali upepo itaenda ndio tutafanya nini? Tutaanguka naye. Ni yangu hiyo.
Kwa sababu hii Kenya venye tunaenda, kuongelea mambo ya pesa ni ngumu sana. Kenya ni mbaya, Mheshimiwa Spika. Sijui kama unajua, unaweza kumbuka kampuni kubwa Kenya inakuwaga Safaricom. Na kama unaweza kumbuka miaka 10 hapo imepita, wakati ya Krismasi Safaricom walikuwa wanapea watu zawadi ya D-Max, Nissan D-Max. Unapewa gari. Sijui kama unajua last year Safaricom walikuwa wanapea watu nini? Walikuwa wanapea watu kuku na unga. Sasa sijui kama unajua direction ya venye mambo inaenda. Kutoka kwa gari mpaka kwa kuku kuna kitu iko hapo ndani katikati. Hiyo inakueleza nchi inaenda mbaya. Sasa tusiongelee mambo ya pesa, Mheshimiwa Spika. Nchi imeenda kwa kona mbaya kabisa. Mheshimiwa Spika, wacha tuongelee mambo ya Sifuna. Mambo ya Sifuna, Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndio Secretary General wa chama ya ODM. Na wakati anatoa mawazo yake, anatoa mawazo yake kwa sababu anajua mwelekeo ya chama mahali inaelekea. Na chama wakati inapeana mwelekeo inatokaga kwa katibu. Sasa wacha nikuambie leo nikuchanue. William Ruto alikuwa atengeneze maja ya UDA na ANC. Sijui kama unajua hivyo. Akachanuka, akajua akitengeneza hii maja ya UDA na ANC, wabunge wenye wamebaki kwa William Ruto wanahama wote. Kwa sababu sheria itakuwa imewapea uhuru ya kuhama. Akajua UDA itabaki chama lakini bila mtu. Akaforce ANC ifold chama yake iingie kwa UDA. Ndio ule mbunge mwenye alikuwa atoroke akose kutoroka. Sasa Sifuna anajua hivyo, anajua ODM imewekwa tu pembeni, wakati election itaenda kukaribia, wakuje wa merge ODM na UDA. Wale wafuasi wa UDA wenye wamebakia wameshikwa mateka na sheria, wakihama au wengine watakuwa wanaingia. Sasa watu watakuwa wanatoka UDA na wale wanatoka ODM wakiingia UDA. Chama gani itakuwa inakufa? Itakuwa ODM. Sasa ile Sifuna ashajua hata akikuwa akilazimisha kukuwa katibu wa chama ya ODM ni chama yenye haina future. Haina muda mrefu. Na si umesikia nikieleza ama hujasikia nikieleza?
Mheshimiwa Spika, nimeeleza, nimerudia tu taratibu hapa.
Hapana, usipie.
Eh? Oh, niendelee. Wakimaliza wakitoka ODM, badala ya kutoka ODM waende mahali pengine, watakuwa wanatoka ODM wanaingia UDA, kwa sababu presidential candidate atakuwa already ashainuliwa mkono. Sasa wakiingia UDA, hiyo ndio itakuwa mwelekeo. Mheshimiwa Spika, oh. Mheshimiwa Spika, sasa nirudi nielezee. Nilikuwa naomba ruhusa dakika tu moja. Kuna mtu alileta mada hapa akisema ni nini iliangusha Raila Odinga huko AU. Kama ni Uhuru Muigai Kenyatta alichangia kuangusha Raila Odinga AU. Mheshimiwa Spika, Raila Odinga aliangushwa na mataifa manne. Wacha, naomba tu tafadhali, tunaomba tu mimi. Naomba tu pango tafadhali. Spika, hakuna, mimi naomba tu pango. Sasa wacha nieleze. Ndio mimi niombe, naomba kwa sababu kulikuwa na propaganda yenye ilikuwa imekuja. Wacha tu ndio tuzuie propaganda, tusikae kwa meza hapa tukielimishanaga propaganda. Naomba tu pango.
Kuna mwingine atakuja kucounter.
Ndio tu free.
Kuna mtu atakuja kucounter.
Hapa huwezi counter facts, hauwezi counter facts.
Au sure you are wewe unaleta fact.
Ndio hii mimi wacha ungenisikiza nielezee, kenye ndaelezea ikuwe sawa. Mheshimiwa Spika, unajua kitu moja unafaa tuseme na tuelezeane ukweli. Mheshimiwa Spika, wale watu wengi wanapiga hapa kelele ni mtu akuja hapa kwa floor anaongelea pale. Mheshimiwa Spika, ukimwambia kuja hapa kwa hii floor basi aseme yenye pia yeye tunaweza taka kumsikiza, hata sema. Mheshimiwa Spika, sasa mwenye anasema mpe tu nafasi pia aseme dakika moja. Mheshimiwa Spika, mimi yangu nilikuwa nasema hii point iko hivi, Raila Odinga kwa zile countries zenye walisign nazo zili endorse Raila Odinga zilikuwa 26 countries, zilikuwa 27 countries. Hizo 27 countries zenye ziliendorse Raila Odinga, 22 countries ndio 22, 23, 22 countries ndio zilichagua Raila Odinga. 4 countries ndio hazikuchagua Raila Odinga. Zingechagua Raila Odinga ni 4, tuseme ni 4. Hizo 4 zingechagua Raila Odinga leo, ule jamaa wa Eritrea yeye ndio ange step down, si Raila Odinga ange step down. Na hizi nchi ni ngapi? Ni nne, nimekuambia ni nne. Moja ni Ethiopia, ya pili ni Somalia. Wacha ni nini mko na ni nini? Utu. Mheshimiwa Spika, ekaga order. Ekaga order. Eh?
Wewe
Mheshimiwa Spika, nimekuambia Ethiopia, nimekuambia nchi ya pili ni Somalia, nchi ya tatu ni Zambia na nchi ya nne ni Congo. Hizo ndizo nchi zenye zilitengeneza mkataba na nchi ya Kenya. Hizo nchi nne. Nchi ya kwanza Somalia, Mheshimiwa Spika, unajua bila kutumia ushawishi ya mtu mwingine, sisi tulikuwa na kesi na Somalia ICC kwa sababu ya mipaka. Sasa kwa sababu ya kutokuelewana kwetu kidiplomasia, au wana feel Kenya kuna mahali imewafanyia injustice, walipiga kura yao tofauti. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sisi Kenya tulipatana na wale M23. Tumekaa na majenerali wa M23 hapa State House mara tatu tukizungumzia Kongo bila kuwakilisha serikali ya Kongo. Unafikiri serikali ya Kongo haituoni kama wasaliti? Hiyo ni ya pili.
Ndio nimesema utakuja hapa na nini? Hiyo ni nini?
Mheshimiwa Spika. Mimi nilikuwa nataka kutoa Nataka kutoa, sikiza Mheshimiwa Spika kidogo, ni sawa, mimi nimeridhika, mimi nimeenda, nimeridhika, nimeenda. Nataka kutoa ile mawazo ya tumeanza kudrag Uhuru Kenyatta kwa mambo yenye haingiani hapa.
Ndio nimesema, unaona hiyo kitu unasema kwanza hii ya M23, hiyo meeting ya State House iko na issue sana. Ndio nimekwambia utakuja hapa na hiyo propaganda tena, mwingine akuja anataka kucounter. Anakuja, unajua ni propaganda kiu. Unajua huyu mwenye anasema Uhuru atakuja kukuambia vile Uhuru alikuwa, penye Uhuru, watu wenye Uhuru alikutana nao na meeting yenye alifanya. Na wewe utakubali. Utakubali. So no, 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 Kim. Hiyo propaganda ya nini? Bwana, M23 ni ukweli walipiga kura vile walipiga, kulikuwa na issue, but sio issue tu walikuwa walienda State House meeting. Rudi pale. Rudi pale Kim. Achana na hiyo story. Hiyo story ya nini muachana na
Yes. Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Sasa unajua Bwana Spika, Wakenya ni wale wale. Na unajua siku hizi ile kitu Wakenya wanapenda ni uongo. Sasa wewe kama unajua ni Uhuru alipiga simu, wewe jua hivyo. Yes. Sasa Bwana Spika, tuende kwa mada. Kuna mada imeletwa hapa ya kwanza, eti uchague pesa, mwingine anasema uchague shamba, mwingine anasema sijui uchague nini. Bwana Spika, ni mada kama hii kwa floor kama hii, kwa maoni yangu haifai kuletwa hapa. Kwa sababu Bwana Spika,
Bwana, order, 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 member. Member, hiyo sikia. Mada imeletwa kwa floor. Members wameagree, wanaidiscuss. It's upon you kuidiscuss ama uignore.
sasa wewe nasema
It's upon you, usiongelee eti ni mbaya ama nini. Kwa sababu
Hii bunge, unajua msitupime hapa wazimu. Hii bunge kuna pesa mnapewangwa nyinyi hapa hapa tu. Kuna pesa mnaletewanga hapa hivi. So mtu anataka kupanga vile unaweza tumia hiyo pesa. Yes. So kama wewe unajua kutumia pesa, achana tu na hiyo mada, naenda kwa ingine.
Sasa mimi kwa maoni yangu mada kama hiyo, wacha niambie Wakenya ukweli. Hakuna kitu ya bure hii Kenya. Kenya huwezi amuka na kupewa vitu ya bure. Kazi ya Mkenya Kenya hii ni moja, ulipe ushuru, hiyo tu. Ingine tutapewa pesa hiyo, wachana nayo. Mtajiua hapa bure my friend. Mada ya Sifuna. Spika, mahali imefika, mimi kutoka eneo ya Kisii, mambo ya ODM kwanza, kwa bahati mbaya ama mzuri, imetuchosha. Kwa sababu gani Bwana Spika? Hii Kenya hatuwezi kuwa tunakula kwa hii Kenya Bwana Spika. Hii Kenya Bwana Spika, mahali imefika, hatuwezi kula kwa mgongo ya watu. Kwa sababu gani Spika? Hii mada mambo ya Sifuna analalamika lalamika. ODM Bwana Spika, pale waliagree kuwa watakuwa na candidate 2027. Sasa kuna disagreement kwa ODM kuhusu candidate wao. Mimi Bwana Spika, kwa maoni yangu, Sifuna ako na uhuru wa kusema nani atafuatia 2027. Na hii mambo ya ODM Bwana Spika inaonyesha kuwa kuna ukabila hapa. Kwa sababu gani? Sifuna akisema yeye atasapoti mtu mwingine ambaye si William Ruto, kuna jamii moja inaguswa na hiyo kitu. Wanaona saa hii ni lazima tufuatie William Ruto. Bwana Spika, nataka nikwambie hivi. Sisi si mnajijua. Bwana Spika,
Order, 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 member. Member. We are talking about ODM.
Yes, mimi naongea mada ya ODM. Kwani kuna shida gani?
Member, we are talking about ODM.
Yes.
Na ODM as a party, uongelea ODM as a party, na ODM iko na sheria zake. Na any party in this country wako na sheria zao. So, ongelea Sifuna, usitaje mambo ya kabila. ODM is not a tribal maybe party, is a national party. So kama unaongelea ODM, ongelea individual Sifuna, uwe umwambie vile atafanya ama ataamuaje. Lakini mambo ya kulevea kuna kabila nini, hiyo utaleta nini hapa?
Bwana Spika, sasa wacha niweke wazi. Kama Sifuna amesema yeye atapigia mtu mwingine 2027, ni right yake. Sasa Bwana Spika, mimi si expect mtu hapa akuje kulecture Bwana Sifuna kuwa hiyo ni kosa amefanya. Kwa sababu gani Bwana Spika? Sisi kama Wakenya ambao tukiungana pamoja na Sifuna na sisi tunamuunga mkono, huwezi ambiwa mwenye unafuatia 2027. Leta swali yako.
But Sifuna ako na haki ya kutoka ODM.
Yes.
Mr. Speaker, mimi naongea kama mtu wa ODM. Nataka kuuliza member mwenye ako floor. Oh, ODM sio Sifuna. Sifuna aliongea kama Sifuna, sio kama ODM. Mwenye ODM ni Raila Amolo Odinga. So Sifuna kama anapinga kitu yenye Raila anafanya, ana haki ya kukaa ODM, atoke aitengeneze party yake, akituona atupige.
Sasa Bwana Spika, nafikiria umesikia na umejionea. Na haya ndio nimekuwa nikisema sahihi. Mimi Bwana Spika, wacha nikuambie, ODM tutatoka na tutawaachia. Na ndio naambia watu wa ODM, sikiza. Listen, listen, tuambie ukweli. Bwana Spika, protect me please. Sasa unajua, nyamaza, tuambie ukweli. ODM, mkisema eti Sifuna atoke ODM, Sifuna hakujiweka kwa ODM, Sifuna hakujiweka Secretary General, na baba Raila Amolo Odinga anajua Sifuna ni kiongozi huko ODM. Sasa hizo feelings ambazo mko nazo nyinyi kama wafuasi wa ODM, hizo tutawashinda nazo 2027. Na tunawaambia for free hapa. Sasa Bwana Spika, wacha niongee bila mic dakika moja. Bwana Spika, mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Western.
Order, order, order.
Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Western, ile madharau tumeonyeshwa ODM, tunaenda kutupa ODM kwa mtoni. ODM sisi, ODM kwanza sisi kama jamii ya Kisii tunaitupa. Ndio naomba ndugu zangu wako katika ODM watoke kutoka Western. Achana hii mambo ya ODM. ODM ndio imeleta umaskini hii Kenya mpaka mahali tuko. Bwana Spika.
Ndugu yangu.
Yes.
Sasa unajua, order, order, order. Order, order. Order. Hakuna vile utasema ODM ndio imeleta umaskini hii Kenya. Na hakuna siku yenye ODM imekuwa ndani ya imeshika uongozi, ikachukua uongozi wa serikali hii Kenya. Unajua ya kwamba, ndugu yangu, unajua ya kwamba ODM ilianza 2007. Na walipoenda kwa election 2007, unajua nani aliingia kwa serikali kama president? 2013 the same same, unajua nani aliingia kama president? So hawa watu wanafaa tuambie wametuletea umaskini. Na ndugu yangu, tumekaa na wewe hapa. Wewe umekuwa mtu wa UDA hapa. Sijui lini umeingia ODM, unataka kupanga watu wa ODM hapa hivi. Umeingia ODM lini wewe? Na tumekuwa na wewe hapa ukiimba UDA hapa hivi.
Na asimu ODM.
Sasa Bwana Spika, sikujua kama wewe bado unaumia hapa. I'm very sorry. Sasa mimi nikisema ODM imetuletea umaskini, namaanisha hivi. Sisi kama jamii, sisi kama Wakenya, hatuwezi kuwa tunaabudu chama moja miaka nenda miaka rudi. Na sasa mimi nasema hivi, na ndugu zangu, nataka musikize. Watu wa ODM, mupende musipende, 2027 tutawanyorosha, 2027 tunawapeleka nyumbani, hata mkuwe na Ruto, tutawaosha asubuhi mapema. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi, sawa, 1 minute. Sisi tumejipanga. Jamii ya Kisii imejipanga. Ndio unaona huyu Sifuna, ndio unaona Bwana Spika, Sifuna ameona kiongozi wa 2027. Saa hii mko mnalazimisha Sifuna akuje kusifu mtu wenu. Mimi nakuambia Bwana Sifuna, usikae ODM kusifu watu. Toka ODM, sisi
Kisii tunaunda serikali, hao watu tunapeleka nyumbani, waende asubuhi na mapema. Thank you very much.
Nikianza na mada ya kwanza, pale mahali pa umepewa 3 million, of which niko na shuku sana ule mtu anaweza kupea hiyo pesa saa hii, lakini in case umepewa hiyo pesa, nimesikia na kuna option nyingine, mara ni shamba ya 2 million na kulikuwa na option ya gari worth 2 million. Hii utajiri kusema kweli, wabunge wenzangu, haikujangi kirahisi hivyo venye watu wanafikiria. Mimi mtu ametoka huko mpakani amekuja mpaka Nairobi kutafuta hii pesa, utajiri, na anaweza itafuta hata miaka 50 na akose. Lakini mimi hapo nitapiga Odongo Swago anasema akili juu. Mimi nitachukua kwanza hiyo milioni 3. Nikishachukua hiyo milioni 3 nitakuja hapo kwa ground, nitatafuta mimi mwenyewe, nitapiga shughuli zangu vizuri sana. Nitarudi pale, mimi nitatafuta huyu jamaa. Juu sasa hii mali mimi nataka hii kitu yote. Mimi nitamaliza huyo jamaa na mimi nirudi hapo nichukue gari na nione hiyo shamba pamoja. Mimi nitakuwa mmiliki. Nikienda kwa mada ya Sifuna. Please sometimes tunafaa tukue tu realistic. Mimi nikisimama hapa najua Sifuna, Edwin Sifuna ndio Secretary General wa ODM Party. Na Sifuna akiongea ni ODM Party imeongea. Msione fununu zimetokea Sifuna anaongea mdhani akili yake. ODM Party ndio inaongea, na ODM Party ikiongea Raila Odinga ameongea. Sifuna kitu anasema si ati yeye ni mjinga. ODM si lazima isupport Ruto the coming election. It's not a must. Na Sifuna anaweza kuwa tu anatuma signals kutuonyesha what might happen hapo mbele. So tusichukulie tu hii maneno kimzaha, mara Sifuna sijui nini. Hiyo hii mambo ni mambo inakuja bwana, hii ni siasa.
Asante sana.
Habari zenyu?
Songa mbele sister yangu. Songa mbele kwa mic hapo.
Habari zenyu? Mimi kwa majina naitwa Alice. Mimi yangu nataka kusema, mimi nachangia hivi.
Sema hutaki mchezo.
Mimi wakinipea
Anasimama. Yeye ndio candidate wa DAP. So sijui Natembeya ataenda kusimama na chama gani? Kwa sababu hiyo chama ni iko na mwenyewe. Hiyo chama iko na mwenyewe.
Oh, asanteni sana. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Umejua kwa hii Kenya hakuna chama yenye iko na democracy kama ODM. Kwa sababu kitu ya kwanza inafaa ujue, hapa Nairobi tuko na mbunge ambaye anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ukiangalia hali yake si kupenda kwake, si ni kweli? Tim Wanyonyi ni disabled. Na ukitaka kujua hapa Kenya kuna watu ambao wako na ubinafsi, waangalia tu kwa Tim Wanyonyi. Ndugu ya Tim Wanyonyi toka nitoke, ako na party inaitwa Ford Kenya. Na Tim Wanyonyi ametoroka hiyo party yao ya boma, amekuja kwa party ya ODM. Alafu kuna mbukusu mwingine mwenye ametoka Uganda juzi, mwenye alikuwa amewachwa nyuma, anakuja kusema ati sijui oh, ODM sijui kijana yetu. My friend, kijana yetu ambaye anaitwa Sifuna ameogopa kushindwa. Umejua raundi hii ODM ni chama kubwa. Hata watu wanahama UDA kama Ruto ndiye anaingia ODM. Na mtu anasimama hapa anasema ati ODM inaisha. My friend, wewe ndio unaisha, si ODM. ODM iko hapo to stay. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Western Nyanza, nataka kusema hivi, watu wa Western Region, nataka kusema hivi kitu moja tu. Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu analia akikumbuka kijana yake mwenye alikufa kwa sababu kwa dhambi yetu msalabani.
Na Raila Amolo Odinga pia sahii analia venye watu wake, wafuasi wake wanataka kusupport William Samoei Ruto kubeba msalaba yenye haikuwa yetu 2027. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Sisi tunajua hii Kenya, wenye hawatakikani hii Kenya ni Wajaluo. Na hawatakwi na watu ambaye wanaitwa Kikuyu wenye wamejiunga kona moja. Juzi unapata Raila amefail AU. Raila amefail AU. Na ukitaka kujua Kikuyu wako against Jaluo kwa kila kitu. Raila ameshinda round ya kwanza. Hapa Kenya huwa president akishinda anatangazwa round 1. Huko Raila ameshinda round 1, round 2 bado hatangazwi. Ukitaka kujua, hii ni pesa yenye hao watu wamekusanya hapa, pesa ya ngandamia, wakatuma huko. Raila ameshinda round 1. Raila hajatangazwa. Round 2 Raila akapata 22 votes. Raila hajatangazwa. Ati round 3 sasa ule wa Madagascar anatoroka race, alafu anawachia ule mtu watu wake. Hao wa Burundi hao inafaa Ruto sahi. Ruto nawaambiaga Ruto ako na roho ya ubinadamu. Ingekuwa ni Amin Dada, hao watu wanawekwa tu kwa tipa wanamwaga kwa River Yala. President wao washapiga kura nje, si waende wahame Kenya waanze kuuza kahawa Kenya, waende wauze huko Addis Ababa. Ye president wao wamepiga kura huko. Hao wako Kenya wanapigiwa simu wanasema niko ng'ambo. Anatafuta pesa Kenya, anauza kahawa Jacaranda. Na president yao naye amepiga kura huko. Mimi nataka kusema hivi. Sisi tushajua sisi kama Wajaluo kwa presidential yote huwa tunasukua namba 2. Kwa hivyo sisi tunaenda kupitisha mswada bungeni. Mambo mbili tu ndio tunataka kung'ang'ana nayo sasa Kenya. Mambo ya kwanza, Kenya wenye wanasimama president ni watu wawili, sitting president na opposition leader. Na number 1 na number 2 ndio wako safe. Ukikuwa tu number 3, number 4, number 5, number 6, jela miaka 7, 7, 7. Kwa sababu tumechoka. Mtu sahi, Raila sahi amefeli AU. Badala sahi turudi hapa Jacaranda.
Order, order, kuna information pale. Kuja, kuja.
Mr. Speaker na members ambao mko hapa, nataka kuinform member ambaye ako kwa floor. Currently, opposition leader wa hii Kenya, it's one Rigathi Gachagua. Raila Amolo Odinga ako kwa serikali na miguu yote mbili. Ukiongea mambo ya opposition, ujue unaongelelea Rigathi Gachagua. Thank you.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order. Beno. Mr. Speaker, ni protect. Order, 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 order. Order. Oh, mimi nasema hivi. Order, order, order. Nani order? Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Opposition leader ya Kenya si mtu mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Kiti yetu. Order, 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 order. Oya, order. Oya, order, order, order. Mimi nataka kusema hivi kama Mjaluo, ya kwamba ule mtu mwenye tutaona anaenda maandamano huku, tutakuwa tunajua anataka kunyang'anya Raila kazi. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye inafaa tu akitoa tu kichwa hivi kwa gari ati muri garege, vitu zenye atakuwa anapatana naye huku, anafaa kurudi kwa gari. Kwa sababu sisi kama Wajaluo tunajua opposition ni yetu kama Wajaluo. Kwa hivyo tukiona Gachagua anataka kuchukua kazi yako, kazi yako lazima ulinde na mawe. Kwa hivyo sisi kazi yetu ya opposition leader tunataka kulinda na mawe. Hiyo ni kazi ya Raila. Namalizia nikisema hivi. Hapa Kenya tunajua Raila anakuanga namba 2. Raila namba 2. Hata saa hii atoke tu hapa aende asimame Amerika, Raila atakuwa tu namba 2. Kwa hivyo tunasema hivi. Kwa hivyo tunasema hivi. Raila amekuwa namba 2. Hii ni mara yake ya saba akikuwa tu namba 2. Kwa hivyo Raila ndio opposition leader. Tukiona Gachagua juu ya gari, huyo mtu anafaa kupigwa na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Hapa Kenya kuna vitu mbili tunataka tu kwenda kubadilisha katiba. Kitu ya kwanza, ukikuwa namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, jela miaka 7 7. Kitu ya pili, saa hii inafaa tupitishe kwa bunge ya kwamba kuku zote za Kenya zinafaa zichanjwe. Na kuku yako ikidungwa sindano unapea Ruto ID. Tunataka ikifika next month mwezi wa 3, Ruto next month, mwezi wa 3. Ruto ako na kura milioni 10, 10 million strong kutoka tu Mount Kenya peke yake. Na raundi msiseme kura imeibiwa. Umejua hata baba ya Raila raundi ataamuka apige kura na arudi kwa kaburi. Kitu yenye Wakikuyu wamekuwa wakitufanyia, raundi iko huku. Kwa hivyo mimi niko safe na Ruto hata akiwa opposition leader kuliko kuwa na Gachagua. Gachagua anaweza impeachiwa kila time. Gachagua alikuwa deputy president. Hata Nairobi hapa, kuja Nairobi, anaweka president wetu na kazi ngumu, anamshika mkono juu cross barabara. Alafu mnataka ati akuwe president. My friend, Rigathi Gachagua anaenda jela Kamiti. Na mimi tu siku yenye Gachagua itaandikwa tu kwa TV breaking news, Gachagua ameshikwa, mimi pia nitaenda karibu na hiyo jela nifanye kosa niingizwe hapo. Tukutane na Gachagua hapa. Asanteni.
Rais, kuja useme jambo. Omoshi, kaa kando kidogo.
Asante sana Bwana Spika. Nikirefer Biblia kidogo inasema, "My people perish because of lack of knowledge." I just want to correct you, Mr. Member of Parliament. You came here and declared Rigathi Gachagua as the official opposition leader. That is under your constitution. But under Kenyan constitution, since time immemorable, number two have always been the opposition leader. Whether mahali popote yuko ama hayuko, whether anafanya hiyo kazi ama kikatiba ama kisheria ama kijinsi tunaielewa. If somebody can be impeached as a deputy president, then he can also be impeached as a opposition leader. And right now I've impeached Rigathi Gachagua. He is not an opposition leader. Nikimalizia hiyo, Bwana Spika, nimesikia watu wakizungumzia matamshi yake Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sijui mbwembwe na kashfa hizi za nini? Sifuna ni mwananchi wa Kenya, tena ni mwananchi mwenye kura moja kama yako, na ako na msemo kama wewe unavyoketi hapa, na utambue yule ambaye utampigia kura, na maybe uta include your family ambayo utawa convince, utakuja convince your village elder na atapigia ile mrengo ambayo unataka. Kwa hivyo Sifuna is very right constitutionally, and Kenya is a democratic country, ako na democracy ya kujiexpress. Anaweza sema chochote anachotaka kulingana na kikatiba. Na hivi sasa Sifuna amekubaliwa kufanya chochote inayomruhusu kama mwananchi wa Kenya. Akiamua kesho aende ampigie fulani, ni haki yake, kwa sababu hata kura all along amekuwa akisema yeye ni mfuasi wa Raila. Nani huwa anaenda naye kwa polling station? Nani humfuata nyuma aone akipigia Raila kura? We are not sure. Maybe I've been voting opposition or the other side. It is his vote that counts, na hiyo ni yake, aiweke mahali popote anataka. That is his vote. So we are not much concerned about who you are going to vote, Mr. Sifuna. What we know that right now Kenyans need working leaders. We will repeat this 100 times. Whether you are from ODM, whether you are from PNU, whether you are from chama cha wendawazimu ama Chama cha Mapinduzi ama chama gani, tunachotaka ni kuwa ufanyie wananchi wa Kenya kazi. Kwa miaka na mikakati hivi sasa tumeona hata Edwin Sifuna mwenyewe, tutasema ya kwamba kuna unafiki. Kama wale wamesimama hapa wanasema ya kwamba kumekuwa na unafiki ndani ya ODM, jinsi Mheshimiwa Dennis amesema, basi Sifuna ni number one mnafiki wa kwanza, kwa sababu amekuwa katika chama hiyo miaka hii yote na amekuwa akituambia kwamba kuna maendeleo. Kwa hivyo kama ODM imekuwa mbaya, Sifuna amekuwa mbaya nambari moja, kwa sababu amekuwa kipaumbele kutetea chama hiyo. Lakini mimi nina mtazamo tofauti sana na viongozi wa Kenya. Viongozi wa Kenya, imefika wakati hatutaki siasa ya midomo, hatutaki siasa ya PR and probation na kukuja hapa kufanya ili uonekane. Juzi hapa katika bunge yetu hii, nitasema hii na hii itabaki kuwa historia. Wengi wetu hapa tunapiga siasa sio kwa sababu tunazungumzia makosa ama viongozi wanaofaa, bali tunazungumzia viongozi ili watupatie handouts. Una leo utaona mtu ako kwa Sifuna, Kesho ako kwa Tim Wanyonyi, kesho kutwa ako kwa Babu Owino, kesho inayokuja ako kwa Rigathi ya Gachagua. Ni nini anatafuta? Nani atamtumia majani? Nani atamtumia pesa ya sabuni? Ako karibu kufungiwa nyumba, bibi ako karibu kuzaa. Nini unatafuta kwa hawa viongozi kama si unafiki? Unafiki unaanza na wewe mwenyewe hapa, na nyinyi hapa mumekuwa washahidi wa hawa watu. Leo mtu amemsifu Babu Owino, akamsifu Babu Owino, akaanguka naye kule, lakini kwa sababu ujumbe wake haujamfikia Babu Owino katika limit ya kumtumia 2000, 1000, 5000, anaruka kamba, anajaribu kwa Tim Wanyonyi, anasukuma Tim Wanyonyi, anaona Tim Wanyonyi hatoi kitu, leo anamwacha, anaenda kwa gavana, Natembeya, anagonga Natembeya, anagonga Natembeya, anagonga Natembeya, Natembeya anatuma 2000, kesho anakuja hapa anakubali kufungua na wewe vita kwa sababu ya Natembeya. Tusipoacha ujinga kama hii, viongozi hawa watazidi kututumia kila kikuchao. And I want to ask you Kenyans, particularly wanabunge na wananchi wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, kuwa na msimamo, na msimamo wako ukuwe kulingana na kazi ambayo mheshimiwa unayempigania amefanya. Kwa mfano, Bwana Spika, nataka kuanzia sasa hivi mtu yeyote akikuja hapa, kwa mfano kumpigia Babu Owino debe na kumsifu Babu Owino, unafaa kutuambia five programs that Babu ameendeleza ndani ya Embakasi East ambayo imemanufaa mwananchi wa kawaida. Usikuje hapa utuambie, "Oh, Babu alileta posho mill, aliweka wapi?" What do you want to ask, your posho mill imewekwa wapi hapa Embakasi East? Excuse, excuse. I'm giving an example and I will use the name of the leaders we have. For example, mtu atakuja hapa ya kwamba unajua Rigathi Gachagua alitutetea na hii na hii na ile. Tunataka utupatie paka example. Utatuambia unakumbuka John Githongo, ule mwenye alikuwa analala nje. Rigathi Gachagua alimjengea nyumba na akamfungulia biashara, siku hizi anakimbia na tuktuk, anaishi pale Nyeri. Then we will be know that these leaders are really using us well. But let's not come here sing about a leader, then you go home expecting 2,000 handout because you have praised the leader. Yet millions of money are being misused ambayo inafaa kukuletea wewe mwenyewe maendeleo kama mwananchi. Kwa hivyo mimi nataka kuanzia leo bunge hii kuwe na msimamo tofauti. Ukikuja hapa kumsifu kiongozi wako, tafadhali tuletee manifesto ambayo alikampeni nayo, na katika manifesto hiyo tuambie ametimiza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na anaendeleza ya tano. Kama atakuwa hajafanya hata moja, tafadhali jina ya kiongozi kama usije ukamsifu na kumtaja hapa. Bwana Spika, mimi namalizia nikisema hivi. Mimi namalizia nikisema hivi. Bunge hii imekuwa kitega uchumi kwa viongozi wengine. Kuna viongozi wao wanasubiri tu, kama kwa mfano tuseme Rigathi Gachagua anaangalia nani leo amemtusi Raila vizuri, anatafuta namba yake, anamwambia, "Leo naona umesukuma ajenda vizuri, tafadhali nimetuma hapo soda kidogo, jikakamue nayo. Kesho unarudi hapa." Tusi huyo Raila kabisa, mwambie hajatahiri. Tafadhali, siasa kama hii tuikome sisi kama wananchi wa chini zaidi, tusije tukatumika. Na ukiwa hapa, tunataka kuweka mikakati. Ukikuja hapa na mikakati isiyofaa, we are going to introduce bans na tutakutoa katika floor ya the house wakati unaleta siasa potovu, siasa isiyofaa. Juzi, nikimalizia, juzi kuna tukio ilitokea katika bunge hii. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kuikashifu na kuambia viongozi husika ama watajika ya kwamba tunaona mkitumia wasichana wetu ama vijana wetu vibaya. Tafadhali, usije ukamzaba mwenzako kofi kwa sababu ya siasa. Ndugu yangu, dada yangu, nawe pia usije ukatukana uume wa mwenzako kwa sababu ya siasa. Mimi nasema kazi ambayo viongozi hawa wanafanya ni haki yetu, wanapaswa kutufanyia. Kwa mfano, mniruhusu nitumie hii. Kuna wandani wa Mheshimiwa Babu Owino hapa tayari washampelekea ujumbe ya kwamba Bunge la Mwananchi Jacaranda linakashifu Babu Owino. Hiyo ni uongo. Mheshimiwa Babu Owino, nataka kukuambia hao ni vinyangarika ambao hawana kazi, wanatafuta supper, lunch and breakfast in the name of who and who is anakutukana.
Babu Owino, wewe ni kiongozi mwenye akili timamu, wewe ni kiongozi shupavu ambaye tunakupenda, lakini usitumie maneno ya kuletewa. Nasikia unasema rais wa bunge wa mwananchi Jacaranda pamoja na spika wamekutoroka, sahii wanakupinga. Sisi hatukupingi, na mimi moja kwa moja nakuambia nakupenda, lakini zidi kufanya kazi kwa minajili ya hawa wananchi wa Lower Savannah na Embakasi East in general. We don't want siasa of handouts. We don't want siasa ya kwamba babu amefanya ile, babu amefanya hii, babu amefanya hii. Can we see that into our pocket? I said it last time. Ajiri hao vijana kazi ili next time utakapotaka kazi, we will not need money from you. Rather, we will be sponsoring your campaign rallies with the money and salary we are earning through the jobs that you are going to create for us. Hapo tutafurahia sana. Hatutaki siasa ya shilingi 2, shilingi 3, shilingi 4. Na hayo mengi yote nasema Mungu awabariki kwa hayo machache. Viongozi, msituchukue kama watumwa wenyu, mtufanyie kazi inayohitajika, kisha kura itawafuata. Hawa wanaokuja kwako ni watu wenye njaa, wanataka wanunulie supper. Tafadhali, baada ya kumnunulia supper, usimnyime, mpatie, kwa sababu ukimnyima atakuja kutupiga genta. So tafadhali pea.